First of all, we really want to thank God that Dennis Itumbi is alive, because yesterday evening our hearts were filled with trepidation because we didn't know what is happening. And definitely, knowing the kind of people that had abducted Dennis Itumbi, we clearly, most of us, were very filled with misery in our hearts. But we want to thank God because hata kama tuko na serikali ambayo haijali wananchi, tuko na Wakenya ambao pia ni Wakenya ambao wako na utu. Na tunashukuru sana wale ambao waliona Dennis Itumbi jana na wakaweza kumuokoa, na ndio maana sasa ako hospitalini akiangaliwa na wauguzi wetu. But we also want to condemn this regime because over the years, and especially for the last 4 years, we have seen sustained political persecution to those people who can be harassed through KRA. Tunaona ya kwamba wanatumiwa KRA. Wale ambao KRA haiwezi tumwa kwao, sasa wameform squad ya kupiga hao watu, to harm them. Tunataka kucondemn hiyo kitendo na tuwaambia wapinzani wetu and even those who are being supported by this regime, wacheni siasa ya kutisha watu, fanyeni siasa ya kuuza sera kwa wananchi wa Kenya. And I also want to add that we have no doubt in our hearts on who actually kidnapped and tortured Dennis Itumbi, because hata wakipelekwa kwa gari round walikuwa wanaongea na walkie-talkie. And we know, of course, in Kenya there are no criminal gangs ambao wanaongea na vifaa ambazo ni za serikali na za polisi. He was also being asked about the things he writes on social media. The kind of things that Dennis writes on social media are not vitu za wananchi wa kawaida, ni vitu ambazo zinaguza ambao wako katika maofisi za serikali. Kwa hivyo Dennis Itumbi was actually kidnapped and harassed by the state. The people who tortured Dennis Itumbi are agents of the state and we have no doubt about that. Lakini pia tunashukuru ya kwamba ndani ya hiyo state na wale watu ambao wanajaribu kutumia wengi ni Hustler Nation. I really want to thank our police officers. Most of them are long-suffering Kenyans, law-abiding and peace-loving. Na hao wenyewe hapo mbeleni wamejaribu kutumiwa na njia ya kudhulumu wengine wetu, na wao wenyewe wanatupigia simu. Even recently, they tried to harm myself, Rigathi Gachagua and Kimani Ichung'wah. The same officers reached out to us na wakatuambia ile kitu inapangwa. So tunashukuru polisi wetu kwa sababu hawaitikii kutumiwa na hii jeshi na hii gang ya kisiasa ambayo imefomiwa na Matiang'i na Kibicho na Eji Mutyambai. IPOA, tafadhali mchunguze hii maneno yote, na kwa sababu tunajua saa zingine mnachunguza maneno inakaa sana. Hii ni ya jana tu, tunajua number plate, the same number plate ambayo ili ama gari ambayo ilichukua Dennis Itumbi, the same number plate is the same ambayo ilichukua wale ambao walitoa maneno ya Lamanda, ile Kibicho, Sam Gatei ambaye alitoa maneno ya Lamanda, ile ilipangwa na Kibicho. It is exactly the same number plate. So hii maneno yote tunajua ni serikali. Hata wakitoa maneno hapa, sijui leo wanatoa statement ambayo ni fake. We do not expect you to investigate yourselves. Mutyambai, Kibicho and Matiang'i, through your bosses, you are the criminals. There are no other criminals you are going to investigate. You are the criminals. So investigate yourselves, tell Kenyans you are criminals, but then go ahead. Muache hiyo ujinga ya criminality.